Mnajua Agwero sura mbaya, roho safi, Nakuru County. Na mimi wanawaambia kila siku, mimi hata mkatae mkubali, mimi ni one term kuanzia mwanzo mpaka juu, kwa sababu kuna kitu moja yenye nyinyi watu wa two term, nikienda kwa president mwenye wanaongea na yeye wanasema ati mimi ni mbaya, ninakosoa president. Wajaluo wetu kwanza, mimi naongea bila kuogopa, hawapigagi kura. Kura yao inakuwa ni ya kwamba Raila ashapita na wanalala. Kura yao inakuwa Raila ashapita na wananyorosha magari hapa. So tunawajua kutoka A to Z. Mimi nikiwaambia ukiingilia mambo ya DCP hapa Nakuru County, tuko na malaika mteule ambaye Mungu alituletea anaitwa Wakili Boniface Githinji Ndumia hapa Nakuru East, mwanaume ambaye hajai kuwa kiongozi, lakini kazi yenye anafanya mimi ninajua kwamba huyo ndio mtu. Mko two term na mnalala njaa kama trela yenye haina mafuta saa hii. Mko two term na sisi wenyewe tunahangaika. Nataka niambie Mheshimiwa William Samoei Ruto, naomba kwamba hii ujumbe kufikie Mr. President. Nilisikia jana Susan Kihika wakiongea pale Salgaa wakisema kwamba sisi tukupeleke polepole tukupembeleze. Ninaomba wale watu wote ambao umeweka hapa Nakuru East ambao wanasimama pia hao tunaomba kwamba pale kwanza hapo Nakuru East, because Nakuru East tunaona kwamba Ndumia akienda kufanya kampeni zake anatumiwa goons. Nilikuwa ninaomba hivi Mr. William Samoei Ruto, ndio ujua kwamba kuna watu maybe wako kwa Ndumia, lakini ya president wanaweza kupea, lakini wakati unatumia wakili Ndumia pale, wakati wakili Ndumia anatumiwa watu kumvuruga, na ni mtu mwenye anabeba mtu anapeleka mpaka hospitali, ni mtu ambaye anapeleka mpaka watoto shule, ya kwamba unatuumiza roho. So nataka nikwambia Susan Kihika, gavana wa Nakuru County, ulisema vizuri ya kwamba tupembeleze William Samoei Ruto polepole anatufanyia kazi. Mimi nakwambia kama Agwero sura mbaya roho safi, hata sisi mudekeze Ndumia, mubembeleze wakili pia, muache kufanyia wakili vurugu. Wewe mwenyewe ulisema mtu anachaguliwa kulingana na kazi yenye anafanya. That's why tunasema kwamba sisi tunachagua Ndumia na kazi yenye anafanya hapa Nakuru County. Wewe Susan Kihika, wewe ni governor. Mheshimiwa MP ambaye ni wa saizi PM, wewe unataka Senate. Hakuna mahali unahusika na MP. So mimi nilikuwa nakuomba mimi kama Agwero sura mbaya, tafadhali ninakuomba tu kwa heshima, muachane wakili Ndumia afanye sera zake. Wacha pia yeye apembelezwe kwa kama msichana mdogo mwenye amejipaka mafuta ya lotion. Wakili Ndumia ni mwanaume. Ninyi mmekuwa kwa hii uongozi wote, hamjai tupeleka kwa kwenyu. Wakili Ndumia amenipeleka mpaka kwake, pale penye anaishi. So ninashukuru nikisema kwamba sisi huyu kesho tunakaribisha Babu Owino kwa sababu Babu Owino ndio kingpin ya Wajaluo saa hii. Hakuna kingpin ya Wajaluo, mtu asiwadanganye kama si Babu Owino.
Hapo kwa Babu Owino.
Babu Owino ndio kingpin ya Wajaluo, ninawaambia leo.
Pia tena.
Na Babu Owino si maskini ati anataka si lazima kuwe gavana.
Pia tena.
Babu Owino anataka tetee Wajaluo. Ni vile Wajaluo pia hawaoni. Hao watu sisi ni vipofu. Kumbavu nyinyi. Sifuna ni mtu mwenye niliwaambia hata before kwa hii bunge la wananchi. Sifuna Raila, Sifuna ndio Raila. Sifuna ndio anajua siri yote ya Raila. So Sifuna alisema kwamba zile mkataba zote zenye Raila alikuwa amewacha na William Samoei Ruto hajaweka kidole. Zile mkataba zote zenye Raila aliwacha na William Ruto hakuweka kidole. Wakati aliona Raila Amolo Odinga amekufa hivi, mambo ikageuka. Sasa Gladys Wanga amejua mkebe imetabuka, hakuna pesa, anaanza kulia ng'ong'ong'ong'ong'o. Bure kabisa wewe. Sisi Kenya tunajua hii Kenya ya kwamba Sifuna na Babu Owino kujeni kesho na msiogope, tukiwa hapa kama timu bunge la wananchi na tukiwa na president wetu wa bunge la wananchi hapa Nakuru County. Mimi ninakuomba kujeni kesho, tuko na nyinyi na hatutaogopa, na tutabai saa mapema saa kwa kiwanja, sisi ndio tutakuwa hapo. Namba 1 tutakuwa hapo. Na nilikuwa nakuomba Mheshimiwa Ndumia, mahali penye huko wakili, kesho make sure umefika hapa, kwa sababu wewe ni mwanaume mwenye hata uogopi. So mimi nilikuwa naomba hivi, Babu Owino, wewe kama kiongozi wetu wa Wajaluo, nilisikia ukitishiwa tusikanyage Kisumu. Watu wenye wanatishiwa Babu Owino ati wasikanyage Kisumu, mtu mwenyewe hana mbele wala nyuma, akitembea hata hujui anaenda wapi.
Anaanza kutishia ati Babu Owino tusikanyage. Bwana, hujui Babu Owino my friend. Babu Owino si rika yako. Haujui Babu Owino, haujui Sifuna. Wewe ushaiona kiongozi mgani mwenye yani tear gas inatupwa na hakuna kulia, ni kufunika na jacket na tunaendelea? Because ametumwa na Raila Amolo Odinga, sasa ndiye amefufuka kwa Sifuna. Raila, penye huko ongea na Mungu. Juu mimi najua sasa wewe ni waziri wa water. Hii maji wacha ibebe hao watu kabisa. Wacha ibebe kabisa. Ongea na Mungu alinde Sifuna. Ongea na Mungu alinde Babu Owino. Hao ndio watu wenye tunaona saa hii. Kwa sababu hii Kenya mahali tunafikia. Hata heri Ruto uuze basi nibebe zangu niende. Tumechoka. Sisi tumechoka. Mzee wewe ndio unajua ndio kiongozi. Nikimalizia saa hii. Nikimalizia kwa saa hii. Hapa bunge la wananchi Manyatta, tuko na viongozi wa hii bunge. Hii mambo yenyu ya bunge hii ya kutaka wengine waende huku wengine wanaenda huku. Mnachosha mpaka hata mtu wa media mwenyewe. Huyu mtu wa press mnamchosha. Wakati mnamuita Eveready na mko langalanga. Mnamuita sijui nini, hata mna mpango. Tunajua president wa bunge la wananchi hapa ni mmoja. Na tunajua security wote wa bunge hapa tunawajua. Tukimalizia hapa, tuko na jamaa ambaye anasimama kapteni wa hapa anaitwa Boss Poa. Ndio huyu kiongozi huwa anataka MCA. Saa hizi tumechoka na wazee. Wazee ndani mngoje siku zenyu za kwenda mbinguni, tutawasafirisha na amani. Ubarikiwe sana.